Nilianzia kwanza, nakumbuka nilikuwa niko tumekaa nyumbani na mkurugenzi wa Bahati Bendi ambaye ni dada yangu anaitwa Pili Maguzo. Akaniambia, Nipa, unaonaje tukafanya dansi, kwa sababu yeye professional yake ni anafanya contemporary dance, dansi za majukwaa ambazo zimebeba story ndani yake. Akaniambia, Nipa, unaweza kufanya dansi. Nikamwambia sawa, kumbe naweza eh? Basi ni kitu kizuri. Akaniambia basi tutaandika shairi ambalo linahusu maisha yako na uweze kuliperform ili kuweza hata at least kuweza kupata hata usafiri ambao utakusaidia, kwa sababu changamoto kubwa ni usafiri kwangu mimi. Unaona? Akasema basi tutafanya fundraising. Nikamwambia sawa. Katika kuandaa shairi na kuanza kufanya mazoezi na jitihada zangu nyingine zote ambazo nilikuwa nazifanya, akaniambia Nipa, kwa nini usiwe na kitu chako? Ndio unaweza ukafanya hilo tamasha, ukaweza ukapata hiyo michango, lakini kwa nini usiwe ukakifanya ndani ya kitu chako? Akaniambia mimi nakushauri ufungue foundation ambayo itaweza pia kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama wewe na kuwa mfano. Nikamwambia basi sawa. Ndo nikaanzia hapo safari yangu ya kufungua Nipa Foundation na mpaka sasa ambapo nimeweza kujisajili kabisa. Ndio.
Ilikuwa ugumu gani mpaka umeisajili?
Na nacheka kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni ngumu, na hasa kwa kipindi ambacho nilikuwa nafanya kila kitu mwenyewe. Sio kwamba yeye alikuwa anaweza kwenda kunisaidia, kunisukuma, kunipeleka, lakini aliniambia Nipa, nataka ufanye kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo nakumbuka siku ya kwanza nilienda sijui serikali za mtaa, nikaenda kata. Nimefika pale mazingira pia yanakuwa sio rafiki kwangu, lakini Mungu mkubwa wakanisaidia, wakanisikiliza, wakanisainisha hapo hapo baada ya kujitosheleza na maelezo yangu na vitu ambavyo nilikuwa nimeviandikia, pia katiba yangu. Nikaenda wilayani. Nimefika wilayani, hata yule bajaji ambaye ananisukuma alikuwa amevaa nguo ambazo hazimruhusu kuingia pale getini. Ila mimi nilimwambia ninaweza kwenda, naomba unishushe. Nikashuka, nikamuita mtu tu baki, akanisukuma nikaingia ndani. Nimefika pale nikamwambia mimi nahitaji kwenda katika ofisi ambazo zinahusiana na ustawi wa jamii. Nikaenda na wakanisikiliza, wakaridhika pia. Nikakaa kama muda mchache sana, wakanipatia barua na nikaweza kuifikisha katika Ngoo, taasisi ambayo iko Dodoma, na nikaweza kupata usajili. Ndio.
Sawa, umeambatana na mwalimu wako hapa na wazo la taasisi ilianzia kwenye bendi ya Bahati na mwalimu alikuwepo hapa. Hiyo wazo mligenerate vipi mpaka likakuwa na pakafikia hapo ambapo amepafikia?
Mi kwanza kitu ambacho nilikuwa nakiona before hata sijajua, maana mawazo huwa yanakuwepo kwanza, hayatokagi tu ghafla. Mpaka tunaanza mazoezi tuko pale anafanya ile nini na pili hiyo ile shairi waliliandalia performance fulani na tulitegemea tulionyesha sehemu fulani. Mimi nikawa sasa naandaa, maana mimi pia kazi yangu nyingine kubwa ni kuandika nyimbo za watu tofauti tofauti na nyimbo za mashirika tofauti au nyimbo zenye ujumbe maalum fulani au ni mwandishi wa nyimbo za aina yoyote. Tukasema hem, tuandike sasa nyimbo, tukaandika nyimbo mbili na tukawa tunafanya pale hayo mazoezi. Lakini siku moja ndo nikasikia sasa kuhusu hilo wazo, bwana, tunataka tufungue foundation, na hiyo foundation itakuwa inadili na vitu vingi, lakini sana sana pia kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum. Kwa mpaka hapo ndo tukawa tuko pamoja na niko naye bega kwa bega kokote anakoenda kuhusiana na foundation yake au na mambo mengine yoyote yanayohusiana na muziki, ndo niko naye.
Unamsupport kwa kiasi gani wewe binafsi?
Mimi namsapoti kwa chochote nilicho nacho ambacho yeye anahitaji, mimi nimsapoti, namsapoti kwa sababu Nipa hata nguvu nayoitumia sio kubwa sana. Nipa najiweza kwenye masuala ya muziki. Nipa naweza kupiga tena, nataka nitoe kama niwashauri watu, sawa? Ulemavu na talent ni vitu ambavyo haviingiliani. Ulemavu haupunguzi kitu chochote kwenye talent. Ukimwona mtu anamcriticize mlemavu, Basi ujue yeye ndo ana ulemavu, kwa sababu ulemavu mwingine hauonekani, ni mentally, akili ya mtu. Kwa mtu anaweza kaa yeye ni mlemavu wa akili alafu anamcriticize mlemavu wa mkono au wa viungo vyovyote. Sasa pale mlemavu zaidi ni huyu ambaye anamcriticize mwingine au tuseme anamnanii, yani anamjaji au anamlaumu kupitia ule ulemavu wake.
Sawa. Nipa Foundation inadili na nini hasa? Nipa.
Nipa Foundation ni taasisi ambayo sio ya kiserikali inayojumuisha sanaa na ubunifu katika kutoa elimu na fursa mbalimbali kwa kuzingatia makundi maalum.
Sawa.
Ndio.
Ulichokiandika kwenye usajili mpaka sasa hivi sasa foundation ina muda gani na mmefanikisha vitu gani?
Ndio. Foundation yetu kwa kusema kweli bado ni changa, ni kama miezi miwili, hata sidhani kama imetimia pia. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kufanikisha kutembelea kituo cha watoto yatima tarehe 9 Disemba, ilikuwa ni siku ya uhuru. Niliweza kwenda pale kuwatembelea na kuweza kupiga nyimbo zangu za foundation ambazo ziliwatia moyo sana na kuwafariji, na mimi mwenyewe waliniona kuwa kama mfano. Waliweza pia kusikiliza shairi ambalo linahusu historia yangu na kuwapatia chochote kidogo ambacho niliweza kukikusanya kwa siku hiyo. Ndio. Na kingine pia Jumamosi hii hapa iliyopita niliweza pia kualikwa katika Inspired Charity Gala. Nikaweza kwenda pale pia kuwatia moyo hao watoto yatima na kuweza kuperform pia nyimbo zangu.
Sawa. Changamoto gani ambazo mnazipitia? Tunaamini changa foundation, tunaamini bado misingi mingi inatakiwa kutengenezwa.
Ndio. Kabisa. Changamoto kubwa ambayo tunaipitia kwa sasa hivi ni vifaa ambavyo tunatakiwa twende tukapige. Kwa hiyo bado tunahangaika kuazimisha vifaa, na kingine pia usafiri wa kuweza kufika maeneo husika, na pia kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kusapoti, kuweza kutilia nguvu katika hii foundation. Pia hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu kwa sasa hivi. Lakini ninaamini kwamba mimi ninaamini kitu kimoja kwanza, unafanya watu wanaona, alafu baadaye ndio wanakuja wanasupport. Yes.
Sawa, pale penye mapungufu kwenye foundation nafikiri labda watu wakusaidia. Sana sana unazungumza nao hapa na wanaweza vipi kukusaidia kama kuendelea.
Sana sana kwenye kunisaidia ni hivyo vitu viwili ambavyo nimevitaja, ambavyo kuikuza kwanza foundation yangu iweze kujulikana, niweze kupata supporters ili niweze kuwafikia wenzangu kwa urahisi zaidi kwenye swala la usafiri, kwenye swala la vifaa vya muziki. Na pia kama utaguswa na kunisapoti, tafadhali nipigie kwenye namba hii hapa 06 86765956. Na pia unaweza kunitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii Nipa Foundation kwa mawasiliano zaidi.
Sawa, mwaka 2024 Nipa Foundation inatarajia ifanye nini kuelekea mwaka?
Natumaini nitakuwa nimewafikia sana hao watu wenye mahitaji maalum na nimeweza kuwasaidia, kuwakomboa pia. Kama mtu ana kipaji nimeweza kumboost na ameweza kufika malengo kama mimi nilivyofika maybe. Na kingine nitakuwa labda nimepata platform kubwa kwa wadau mbalimbali kitaifa na kimataifa ili kuweza kulisukuma ile gurudumu nikishirikiana na serikali yetu ya Mama Samia.